Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi kwa wingi. Asante. Kaa kwenye kiti chako cha muujiza. Asante praise. Joy Speed, asante. Mungu awabariki sana. Tuwapigie makofi Joy Speed. Mungu awabariki sana kwa kazi njema. Basi leo ni siku ya kipekee kabisa, siku ambayo imempendeza Bwana kuwepo kusanyiko kama hili na zaidi ya hili, ili Mungu akapate kusema nasi kutumia vinywa vya watumishi wake. Kila linalotokea chini ya jua lina makusudi, na makusudi ya Mungu siku zote ni mema. Yeye hutuwazia amani, yeye hutuwazia ushindi. Hata kama kunatokea jambo ambalo katika akili ya mwanadamu anaona si jema, lakini tukumbuke tu kwamba Mungu anatuwazia amani, anatuwazia mema. Makusudi yake siku zote ni mema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi niko mbele zenu, nanyenyekea mbele za Mungu na kwenu pia, ili nipate kutamka neno fupi la ufunguzi kwa ajili ya semina hii ambayo itaendelea kwa siku 5, leo mpaka siku ya Ijumaa. Tutakutana jioni saa 10 mpaka saa 1. Jumamosi tutakutana saa 12 mpaka saa 5 katika dinner party. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie makofi Bwana Yesu. Nitasema neno fupi la utangulizi ili tujiweke vizuri kulisikia neno la Mungu zaidi ya vile ambavyo nitakwenda kuongea mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ningependa ufahamu kwamba semina hii ni kwa habari ya ndoa, na ndoa ni taasisi ambayo ni muhimu sana kwa mwanadamu. Ni muhimu kwa sababu ni taasisi ambayo imeanzishwa na Mungu mwenyewe, si mpango wa mwanadamu. Tena ni taasisi pekee ambayo Mungu alianzisha kabla ya anguko. Alianzisha kabla ya anguko. Kwa hiyo ina umaalum fulani, ina upekee fulani, ina umuhimu fulani katika uumbaji. Pale pale alianzisha taasisi hii, na nia na madhumuni kama alivyomuumba mwanadamu, ili taasisi hii itimize makusudi yake. Makusudi ya Mungu siku zote, tuishi hapa duniani kwa furaha, kwa amani, tufurahie maisha ya hapa duniani, hatimaye turudi kwake mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika kitabu cha Mwanzo kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake. Na tunaona kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa upendeleo wa kipekee. Alimuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Ameumba viumbe vyote. Viumbe vyote aliviumba kwanza. Mwisho kabisa wa kazi ya uumbaji, Mungu ndipo alipomuumba mwanadamu. Alimuumba mwisho, Lakini hakumuumba kama viumbe vingine vyote vilivyoumbika, bali alimuumba kwa namna ya kipekee. Mwanadamu si Mungu, lakini mwanadamu ndiyo kiumbe pekee kilichoumbika chenye mfanano mno na Mungu mwenyewe. Neno linasema amemuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Mwanadamu anafanana mno na Mungu kiasi kwamba hakuna kiumbe kingine chochote kile ambacho kimeumbwa kukaribia namna alivyoumbwa mwanadamu. Alimuumba kwa upendeleo wa kipekee kwa sababu alitaka mwanadamu hapa duniani amwakilishe Mungu, akamfanya awe kama yeye ili amwakilishe mwanadamu, amwakilishe Mungu hapa duniani. Ndio maana sasa tunaona katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26 anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Anazungumzia kuhusu viumbe ambavyo aliviumba kabla ya mwanadamu, lakini kwa mfano wake, in his likeness. Vile alivyo Mungu ndivyo alivyo. Mungu ni roho na mwanadamu ni roho. Mungu vile alivyo na mwanadamu akamfanya awe hivyo hivyo. Mungu amejaa upendo, akaweka upendo kama wa Mungu wa kiungu ule ule akawachilia kwa mwanadamu. Mungu ni mvumilivu, akaweka uvumilivu ndani ya mwanadamu. Mungu si mwepesi wa hasira, akamuumba mwanadamu vivyo hivyo. Mungu husamehe na kusahau, vivyo hivyo akamuumba. Vile alivyo Mungu, sifa zote alizonazo Mungu aziachilia kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini akaenda mbele tena akasema katika mstari wa 20 sasa na 7 anasisitiza, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba. Unajua hapa neno linasisitiza jinsi ambavyo Mungu alimuumba mwanadamu ni kwa mfano wake na kwa sura yake. Lakini anarudia mstari wa 27 anasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Anasisitiza, na lazima kuna sababu kwa nini amerudia na kusisitiza. Haleluya. Lakini mstari wa 28 hapa ndipo tunapata kitu kizito sana. Anasema Mungu akawabarikia, akawaambia. Aha, ujumbe unaanza, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Hapa ndipo ikaanza sasa taasisi ya ndoa. Akasema zaeni mkaongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapoanzisha kitu, anapoelezea kuhusu kitu chochote, hakiachi kisambae sambae tu kiende ovyo ovyo. Mungu huwa anaainisha kwenye neno lake, anaainisha kanuni pamoja na taratibu za kuzifuata ili kitu kile kifikie utimilifu wa makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu, Biblia, ni sauti ya Mungu iliyohifadhiwa kwenye maandishi.
Ni Mungu mwenyewe anasema na wanadamu. Watu walioandika Biblia hii walivuviwa na Roho Mtakatifu, wakaandika kile ambacho Mungu amewaongoza waandike, na kila walipoandika chochote kile ambacho Mungu hakukubaliana nacho alikiondoa. Kwa hiyo chochote kilichokuwepo kwenye Biblia ni sauti ya Mungu mwenyewe. Mungu hawezi kushuka hapa akaongea na wanadamu, tutakufa wote, tutakimbia wote, bali hutumia vinywa vya watumishi wake. Maandishi haya yanazungumzia kila eneo la maisha. Hakuna eneo lolote lile la maisha hapa duniani ambalo halikuainishwa kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikasema kila jambo alilolianzisha yeye ametoa kanuni zake, halafu akatengeneza taratibu, halafu akaziainisha kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Ili kusudi sisi tupate kusoma, tupate kufundishwa, tupate kufahamu kwamba jambo hili ili timilike kwenye makusudi ya Mungu, lazima kuna mahali, lazima tujifunze tupate kufahamu Mungu anataka twende vipi. Alimwambia Yoshua, usiende kushoto wala kulia. Ukitaka kufanikiwa, neno langu lisitoke kinywani mwako. Anasema sio nalisoma tu, upate kulitafakari hili neno usiku na mchana. Hapo ndipo anasema ndipo utafanikisha njia zako, utaenda kwenye njia zangu, ndipo utakapostawi sana. Tena sio kustawi tu, anasema kustawi sana. Kumbe siri ya mafanikio yoyote yale ni kwamba lazima neno la Mungu, lakini sio neno la Mungu tu, ni lazima ulitafakari ile neno la Mungu upate uelewa, na sio uelewa wa akili tu. Tunasoma shule mpaka chuo kikuu, tunakuwa na masters, PhD, lakini yale ni mambo ya mwilini. Ili roho iweze kugeuzwa, ni lazima ianzie kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima moyo uhusike. Sasa kutafakari neno maana yake ni kulinyambua nyambulisha lile neno ambalo Mungu ameliainisha kwenye Biblia, ulinyambulishe lile neno upate kuona kuna ujumbe gani ndani yake. Maana Biblia inasema kwamba kama Biblia ingeandikwa kwenye lugha tunazoongea sisi, Biblia ingekuwa kubwa mno, kusingekuwa hata nafasi ya sisi kukaa. Kwa hiyo imeongelewa lugha ya kiungu ambayo ni lazima kuwa moyo wa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Unalainika ule moyo, unakuwa tayari, unakuwa mtiifu, unakuwa msikivu, unatii. Kwa hiyo njia ya kutengeneza moyo ni kutafakari neno, na ndio maana katika Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema amebarikiwa mtu yule ambaye hakai kwenye mizaha, bali neno la Mungu ndilo limpendezalo, naye hulitafakari hili neno usiku na mchana. Mtu huyo anayetafakari neno usiku na mchana atafanyika kuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto, ambao unapata maji, mizizi yake inapata maji hata kama ni kiangazi, unapata maji kutoka kwenye ule mto. Kwa hiyo mti huu utakuwa na majani mabichi wakati wote, tena utazaa kwa majira yake, na mti huu utastawi. Kumbe kutafakari neno ni jambo la muhimu sana. Semina hii tunakwenda kukaa kwenye neno ili tutizame Mungu anasema nini kwa habari ya ndoa. Taasisi hii imeanzishwa na Mungu. Mungu ameweka misingi gani, kanuni gani za ndoa? Je, taratibu zake ni zipi?
Mbona katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 40 anasema basi mambo yote na yafanyike kwa uzuri na kwa utaratibu. Lazima kuwepo na utaratibu, kwa uzuri na kwa utaratibu. Hebu ujue kanuni, ujue taratibu zikoje, ili ufanye kwa uzuri na kwa taratibu ile ile, usiende kushoto wala kulia. Sasa tatizo la wanadamu, tunaliacha neno, tunaacha Mungu ameainisha nini, tunachukua vipande vipande, tunaanza kuambizana au tunafundishana kwa juu juu kama huko chuo kikuu. Chuo kikuu utakuwa na elimu ya kimwili tu. Nasema hivi, moyo lazima uhusike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Moyo lazima uhusike. Tunaacha, tunafuata desturi zetu, tunafuata desturi ambayo Yesu alikataa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikataa. Hebu nisome haraka haraka Luka 11 mstari wa 39. 11 mstari wa 39. 1:39 unasemaje? Huyu Yesu. Ngoja nisome 37. Alipokuwa akinena, Farisayo mmoja alimuita aje kwake ale chakula. Akaingia akaketi chakulani. Farisayo huyo alipomwona alistaajabu, kwa sababu hakunawa kabla ya chakula. 39. Bwana akamwambia, ninyi Mafarisayo mwasafisha kikombe na sahani kwa nje, lakini ndani yenu mmejaa unyang'anyi na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, elimu ya kidunia, elimu ya chuo kikuu na ma PhD na nini na nini, mpe Biblia hii atasoma, haelewi kabisa. Hii ni elimu nyingine, hii ni kwa ajili ya ndani yako, ndani ya moyo. Moyo ugeuzwe. You must be transformed by the word of God. Sio elimu ya kujua mistari tu, neno fulani, mstari fulani, sema amekariri, ana mistari yote. Ukisoma Biblia yake kuna blue, kuna nyekundu, kuna yellow, kuna nini, lakini mwenyewe yuko vile vile muovu. Ukimpa nafasi kidogo, akienda China, China kuna China tu kwa kula Swahili wachache kweli, akiona kuna Mswahili kabisa, anarudi vile vile alivyo, anaanza utundu wake ule ule, uovu wake ule ule, si hawanioni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tutengeneze moyo, na ndio maana kila siku nasema mwambie Mungu, e Mungu, niumbie moyo safi, fanya upya roho iliyotulia ndani yangu. Zaburi ya 51:10. Mimi napenda sana kuomba ile, kwa sababu fanya upya, niumbie moyo safi, moyo uliogeuzwa, moyo uliofanywa upya, moyo wa nyama, moyo msikivu kama ule Isaya 66 mstari wa 2. Anasema nimeumba mimi viumbe vyote, lakini kiumbe ambacho nakitazama sana ni kile ambacho kina moyo mnyofu, moyo utetemekao unaposikia neno langu. Yaani neno linaingia kwenye moyo wa mtu. Maana kwa nini nasema moyo? Moyo ndio maana Yesu hapa akawaambia, nyinyi mnasafisha nje ya kikombe na sahani, kule ndani kwenye moyo kuna uovu kama kawaida tu. Ndio mnachokosea nyinyi. Tengenezeni ndani, halafu kutoka kule ndani vije huku nje, ili kusudi mtende yaliyo mema ya kumpendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Efeso 5:17 inasema nyinyi msiwe wajinga, msiwe wajinga, tafuteni kujua yampendezayo Mungu. Msiwe wajinga nyinyi. Kumbe moyo ndiko ziliko harakati zote za mwanadamu, ziko kwenye moyo. Kwenye moyo ndio kwenye hasira, kwenye moyo kuna uchungu, kwenye moyo unakataa kusamehe, moyo unalipa kisasi, Moyo unaumizwa. Moyo ukiumizwa kuna hatari, maana tayari vidonda vya tumbo vinaanza. Moyo ukiumizwa, presha njoo, na moyo unazidi kuumizwa, kansa. Daktari anasema punguza mawazo, yeye hajui, anasema punguza mawazo, au ukoo wenu nyinyi mna ugonjwa huu sana, lakini ni moyo umeumizwa. Ukiendelea kuumizwa ule moyo, ndipo mtu anapata hata umauti wa kimwili kwa sababu ya ule moyo. Sio huu, chanzo ni moyo ule wa ndani, sio moyo huu. Moyo huu unaumizwa na ule moyo wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa mtu wako wa ndani ambao lazima uutengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa nasema hivi, tusiache neno la Mungu tukatumia desturi zetu. Zamani wazee wetu, mababu zetu walikuwa hawaachani kama siku hizi. Lakini siku hizi jamani, kuachana miezi 3 nasikia ndoa imevunjika. Miezi 3. Kwa nini tunaiga desturi za huko Ulaya, wa Marekani? Tunaishi in partnership, we are partners. Si ndio? We are partners. Sasa kama hatuelewani, what do we do? We just go. Tunaiga vitu gani? Lakini hata hizo desturi zetu za zamani ndio hizi Yesu amezikataa. Anasema no, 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 no. Nimekuja mimi sasa. Hili ni agano jipya. Nimekuja mimi sasa. Jambo lenu lolote lile, lolote lazima likae kwenye neno. Msipofuata neno mtahangaika nyinyi. Msifuata neno mtapata taabu. Mtagombana, mioyo yenu itaumizwa. Fuateni neno. Tunakataa kufuata neno. Kila mmoja anataka aende kivyake. Sisi kwetu Moshi, sisi Waluguru, sisi watu wa Mbeya, sisi wa Haya, sisi kwetu hakuna neno ndio kiongozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema katika Mithali 4:23, linda moyo wako zaidi ya chochote ukilindacho, maana hapo ndipo zilipo chemchemi za uzima. Naongezea, siruhusiwi, lakini naongezea, ukiandika shauri lako. Na chemchemi za mauti ziko hapo hapo. Kwenye chemchemi za uzima ujue na za mauti ziko hapo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa karakana ya kutengeneza mioyo, mioyo igeuzwe, mtazamo wako, world view yako, unaonaje wewe vitu, unaviona vipi? Nasoma mstari mmoja tu, muda wangu ndio umeisha. Nasoma mstari mmoja tu upate kuelewa. Nasema hivi, katika sura Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16, hapa Mungu alikuwa ainisha adhabu ambazo alimpa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Alimpa adhabu mwanamke. Mwanamke kapewa adhabu zake, mwanaume kapewa adhabu zake baada ya anguko. Sasa mstari wa 16 unasema hivi, akamwambia mwanamke, hakika. Biblia ikisema hakika ina maana kwamba haya kwa vyovyote vile yatakuwepo. Anasema hakika nitakuzidishia uchungu wako, koma. Ina maana hiki ni kitu ambacho hakina uhusiano wa karibu na kinachofuata. Watu wengi tunasoma tunasema hivi, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto. Kajumlisha yote, anasema habari ya uchungu wa kuzaa. Kuna vitu viwili hapa. Cha kwanza, atakuzidishia uchungu between you and a man. Between you and a man, wewe utakuwa na uchungu zaidi kuliko mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Kina mama mnakasirika? Usikasirike jamani. Kwani mimi ndio nimeandika? Mimi nimesoma tu. Mimi nanyambulisha tu. Ina maana kwamba Katika maisha yako utakayoishi na mwanaume, wewe utapata uchungu zaidi kuliko mwanaume. Jiandae kuwa mvumilivu. Mbona mpige makofi sasa? Ujiandae kuwa mvumilivu, yatakupata haya hakika. Sikasema hakika. Sasa ukiona mume anakwenda kushoto kulia, piga magoti, sugua goti. Umenielewa? Kwa sababu haya yatakuwepo tu. Usitegemee kidogo tu, mimi siwezi mambo na maisha gani haya? Mimi siwezi. Soma Biblia hata ya utungu wakati wa kuzaa, lakini wewe katika mwanamke na mwanaume, wewe nitakuzidishia uchungu. Uzao wako utazaa kwa uchungu mkali, akauita utungu. Lakini bado kuna mateso zaidi ambayo utapitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sisi tunawaudhi sana nyinyi, lakini nyinyi mnachotakiwa ni kuvumilia, kutuombea, kutusamehe. Maana mkiacha kutuombea sisi mkaendelea kukasirika, hata sisi tukiomba, Biblia inasema na maombi yetu yatazuiliwa. Si ndio Biblia inavyosema? Petro wa kwanza ile 3:7 Na maombi ya mwanaume yatazuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Yakizuiliwa mwanaume, umkomoi mwanaume tu, na wewe uko kwenye familia hiyo hiyo, wote mtasafa. Sasa hivi vitu vyote lazima mjue, si ndio? Mwanaume kapewa naye adhabu yake hapa, mimi sitaki kusoma maana siingii kwenye somo sasa hivi. Mwanaume naye kapewa, wewe utaiongoza. Haiwezekani kundi la watu halina kiongozi. Mungu ana kanuni bwana, Mungu ana taratibu. Haiwezekani wewe utafanyika kuwa kichwa. Kuwa kichwa sio waonee wala, unawaongoza. Na kuongoza, si mnajua ukubwa jiwe? Si mnajua ukubwa jiwe lazima na anasema hivi, kwa jasho, kwa jasho utalisha hii familia. Sasa wewe unabweteka, unakaa tu, haiwezekani. Mkao akikwambia unakasirika. Wewe ndio unatakiwa uwe kiongozi tu, sio kuwaonea hawa, sio kuwapiga hawa, sio kuwatukana hawa. Wewe ni kiongozi tu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa kichwa kwa sababu wewe Mungu ameweka utaratibu uongoze hii familia. Na wanaume wengi wale jamani, wale kina mama wa kule Wanyakyusa, wengine mfano huu unaweza kuwa hauko sawa sawa, lakini wanaume akawapa muscles ili wafanye kazi zaidi, ili waweze kuleta chakula, watoke jasho. Kama ni zege beba na kila kitu fanya kwa nguvu. Wewe mwanaume uwaongoze wale, wewe ndio kichwa. Ule wanasikia wanawake wanawapiga wanaume. Au hilo somo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni somo lingine. Lakini Mungu amewapa muscles sio kwa kuwapiga wale, to protect them. Sawa, protect ile familia. Kwamba ukisimama umesimama. Sio kocha. Unamwambia mke wako, sio pepo huyo. Wewe mwenyewe unaogopa. Toka nje ukatizame pepo, uanze kukemea. Mke wako anakuambia, ninaona pepo. Hebu nenda kacheki, ni pepo? Ni nini hicho? Basi nyao, nyao, unajifunika shuka. Wewe umepewa muscles kusudi protect ile familia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napita tu jamani. Mimi napita tu. Lakini nataka nikuonyeshe kwamba mwanamke na mwanamume wanafanyika kuwa mwili mmoja. Wanaingia kwenye agano. Shahidi ni Mungu mwenyewe. Mungu hadhihakiwi, si ndio? Apandacho mtu ndicho atakachovuna, si ndio jamani? Kwa hiyo ina maana kwamba kwa sababu ni agano na sio mkataba. Mkataba unaweza ukavunjika, agano halivunjiki milele. Atakayevunja, na imeandikwa huko kwenye Biblia, anasema hivi, hakuna wa kuwatenganisha bali kifo. Wewe umepata mamlaka kutoka wapi ukavunja agano ambalo Mungu ni shahidi? Umepata wapi mamlaka hayo? Hakuna chochote kile cha kujitetea, hakuna. Hili ni agano, shahidi ni Mungu, na Mungu hadhihaki. Lazima ujue. Kwa hiyo ni lazima ukae na ufahamu.
Kwamba wakati mwingine tunapitia mapito fulani kwa sababu Mungu anataka kututengeneza. Wakati mwingine anatupa mitihani. Wakati mwingine Mungu anaonyesha upendo wake kwa kukufanya wewe uwe mkakamavu. Wewe unakasirika, wewe unanung'unika, wewe unalalamika. Waisraeli jamani, safari ya siku 40 walikaa miaka 40 wakafa wote, amebakia wawili tu. Kwa nini wewe usinyenyekeshwe? Mungu aliwatweza wale Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi pia. Sasa ukifahamu hii misingi, itakuwa rahisi wewe kupokea vitu fulani fulani, kuviona hivi ni vya kawaida, halafu ukamkumbuka Mungu ili kusudi uweze kuomba hali hii iweze kutoweka. Maana Mungu ametoa ahadi nyingi sana. Kila kitu kitafanyika kutoka kwenye moyo. Mungu anatazama moyo. Uhusiano wa mwanadamu na Mungu ni moyo. Mungu anatazama moyo tu. Makekekeke yako hayo hatazami. Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba kutoka moyoni, tutaabudu kutoka moyoni. Anasema nyinyi watu mnaniabudu kwa midomo yenu, mioyo yenu iko mbali na mimi. Nafikiri mimi sijui. Ndio maana akasema yeye anatafuta wamwabuduo katika roho na kweli. Kweli inatoka pale kwenye moyo, anatazama kwenye moyo kuna nini? Huyu anamaanisha au anatamka mdomoni tu? Watu wengine wanatamka, anaweza kaabudu maneno yale, wewe huko unaingia rohoni, yeye yuko mbali anawaza mambo yake. Kumbe kakremu, kakariri tu yale maneno. Moyo lazima utengenezwe, moyo lazima ugeuzwe, roho, moyo lazima ufanywe upya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo semina hii inakwenda kugusa mioyo ya watu. Tutatengeneza mioyo ya watu kupitia neno la Mungu. Maana neno la Mungu lina nguvu ya ajabu. Limesema hivi, ni kama moto unaounguza, ni kama nyundo inayoponda ponda miamba na kupasua vipande vipande. Bwana Yesu asifiwe. Hii mioyo italainika na ukaweza sasa ukawa na mtazamo tofauti na pale zamani. Uchungu hautakuwepo kwa sababu unaona kabisa uchungu ukiwa unaondoka kabisa, kwa sababu ya kuelewa sasa neno la Mungu linasema nini. Una uchungu unapotea. Watu wanaingia kwenye uchungu, wewe unashangaa, wewe uko vizuri tu saa zote, maisha yako ni maisha yale ya utoshelevu, uko vizuri tu wakati wote, una amani wakati wote. Kuna vingine vinakuja kwa nguvu, lakini ukishavipokea tu tayari ule mtazamo wako wa neno la Mungu unauweka pale, ukiubandika tu hauna nguvu yoyote, unajikuta unacheka. Na Mungu wetu ni mwema. Tunapokaa kwenye neno, yeye Mungu anasema kwamba siwezi nikakubali ukajaribiwa kupita uwezo wako. Hawezi kukubali akuache uteseke kupita uwezo wako, na atakuonyesha na mlango. Bwana Yesu asifiwe. Maana tuliookoka tayari tuna uhusiano mzuri na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukae kwenye neno ili tujifunze Mungu anataka nini. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo semina hii iko tofauti, na naamini kabisa tutakayehudhuria semina hii kwa siku zote hizi hatutaondoka mahali hapa tukiwa kama tulivyo. Kutakuwa na badiliko kubwa sana. Mungu awabariki sana ninyi ambao mmehudhuria mahali hapa. Acha niombe kwa dakika chache. Mungu wetu na Baba yetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu wa baba yetu Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Baba, tunakushukuru kwa namna ya kipekee kabisa. Tunakushukuru kutoka kwenye sakafu za mioyo yetu kwamba Baba, ni wewe kwa makusudi yako umeachilia semina hii ili ukapate kusema na mioyo yetu, ili tukapate kupona, ili mioyo ile iliyoumizwa Baba Ikapate kugangwa. Baba, mioyo ile inayohangaika, mioyo ile inayougua ikapate uponyaji. Baba Mungu mtakatifu wa mbinguni, tukurudishie nini sisi kwa ajili ya ukarimu wako, kwa ajili ya pendo lako, kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya fadhili zako nyingi? Tukurudishie nini Baba? Tukulipe nini? Kwa kuwa wewe ni Mungu unayejibu maombi ya waja wako. Baba, tunakusihi makusudi ya semina hii ipate kutimia ndani ya mtu mmoja mmoja ambaye atalisikia neno lako. Mungu mtakatifu, peke yetu hatuwezi. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atuongoze, afanyike dereva wetu na usukani wetu, afanyike mwalimu wetu, akitufundisha na kutukumbusha. Neno likaguse mioyo yetu, likaguse maisha yetu, likachome mioyo yetu Bwana, mioyo yetu ikafanywe upya, ili tupate kuona tofauti kabisa na vile tulikuwa tukiona, tukapate kupona. Baba Roho Mtakatifu, usituache peke yetu. Chukua nafasi sasa ndani ya mtu mmoja mmoja, wakati nakwenda kumleta mnenaji wetu mkuu Roho Mtakatifu. Ondoa mawazo mtawanyiko, fungua masikio yetu ya ndani, tukapate kulisikia neno kwa umakini mkubwa, neno likatimize makusudi yako. Ni katika jina la Kristo Yesu nimeomba nikiamini na kushukuru, na wote tuseme amen. Amen. Piga makofi, makofi kwa wingi, makofi hayatoshi au ya katibu kata. Tunampigia Yesu, ndio tunampigia Yesu. Piga kwa nguvu mikono katika utimilifu wake. Asante. Barikiwa sana.
Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Naomba tupige makofi kwa heshima, tusimame kwa ajili ya malaika wa nyumba kutoa heshima. Yeye ndiye malaika aliyepewa kuitunza hii nyumba. Tunaheshimu kile ambacho amekileta. Tunapiga makofi kwa mfalme wa wafalme, tukikwambia asante kwa kutupa baba, asante kwa kutupa zawadi ya pekee. Yeye anayejali maisha yetu ya rohoni, yeye anayetamani twende mahali ambapo tumekusudiwa, yeye anayetamani aone tuna hatua na Mungu, na hasa katika ndoa zetu. Mungu akubariki unapopiga hayo makofi. Haleluya. Ukiwa umesimama, naomba nimshukuru sana malaika wa nyumba hii, Dr. Joe Mzuanda, mtume mtumishi wa Mungu. Asante kwa ajili ya nabii mke Mama Joe Mzuanda. Ni marafiki zangu ninayowaheshimu sana, na Mungu amenipa kama zawadi, najivunia nikiwa mahali ninasema habari zao kwa penzi walilonalo kwa Kristo. Hata ninapopewa madhabahu kwenye nchi mbalimbali, kwenye nchi ya Tanzania, sehemu zozote, siachi kusema uzuri wa kile Mungu ameweka kwenye maisha yao. Mungu awabariki watumishi wa Mungu, ninawaheshimu sana. Ninajua kile mnachokibeba sio tu cha Tanzania, lakini kinavuka Afrika, kinavuka Ulaya, kinavuka Amerika, kinavuka Australia, kinavuka nchi zote, kwa sababu ndicho Mungu alichokikusudia. Leo mnaweza msielewe, lakini majira matimilifu ya Mungu yakifika, mtashangaa kwamba hivi imekuwaje. Na cha ajabu niwaambie, Mungu hajawahi kuchelewa wala Mungu hajawahi kuwahi. Majira matimilifu ya Mungu, Yesu alizaliwa. Majira matimilifu ya Mungu, Mtume Joe Mzuanda na mke wake watashangaza mji, watashangaza miji, watashangaza makontinent, watashangaza mataifa. Mungu akubariki. Naomba kwa heshima hiyo nikushukuru wewe mtu wa Beroya ambaye uko tayari kusikiliza, na wale waliotoka kwenye makanisa mengine kwa kusikiliza matangazo. Karibu, tuko Beroya, mahali ambapo ukisoma kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 11, Watu ambao walikuwa waungwana kuliko Wathesalonike, waliowachunguza maandiko kwa ndani hata wakaona kile kilichopo na kuona kinatokea kwenye maisha yao. Mungu akubarikie, mpigie mfalme wa wafalme makofi. Haleluya. Naomba tafadhali kwa heshima uketi pale ulipo. Nataka nikutie moyo, semina hii ni zaidi ya semina, tuite ni life transformation. Lazima maisha yetu kwenye ndoa yabadilishwe kabisa. Amina. Tunamshukuru baba yetu kwa kuweka misingi. Tunasema asante kwa kuwa ametutengenezea msingi wa neno na ametuwekea msingi mzuri na kutufungulia semina yetu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu katika hilo. Na mimi niende nikajenge. Paulo anasema mimi ni mtume. Paulo anasema mimi ni mtume mwenye hekima niliyopewa neema ya kuwa mjenzi. Na akasema kila mtu naangalie anajengaje. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya baba kwa ule msingi aliyoweka. Sasa na sisi tuende tuweke ule msingi, tujenge kama yeye alivyoanza kuujenga. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwape kila ambacho tunategemea kukutana nacho hizi siku nne. Tuna semina ya ndoa, tutakuwa na mambo yafuatayo tutayapitia kwa neema ya Mungu. Tutaiangalia ndoa ya mwanzo ambayo ni ndoa iliyokuwa paradiso au Eden. Tutaiangalia ndoa ya Agano la Kale, imetoka wapi, imeleta madhara gani, nini ilichokifanya kwenye ile ndoa ya mwanzo ya Eden au ya paradiso. Jambo la tatu, tutaiangalia ndoa ya Agano Jipya, imetoka wapi, imekuja kufanya nini, imeleta vitu gani ambavyo vimeweza kuathiri ile ya Agano la Kale na kuleta uzuri zaidi. Jambo la nne, tutauangalia ushindi katika malezi ya watoto na vijana. Jambo la tano, tutaona jinsi ya kujipigania ndoa ibaki kuwa mali ya ufalme wa Kristo. Haleluya. Kwa hiyo siku ya leo tutakwenda straight kwenye ndoa ya Eden, ndoa ambayo Mungu mwenyewe alianzisha kama baba alivyosema, wakati ambapo kulikuwa hakuna tatizo lolote, there was no compromising. Kwa kulikuwa mwanadamu hajatenda dhambi, kulikuwa hakuna anguko. Ilitoka kwenye moyo wa Mungu, ilitoka kwenye mtima wa Mungu. Na tutakwenda kuona, nadhani watu mbalimbali ukiulizwa ndoa ni nini, kwa sababu nataka tuongee, nataka uweze kuona ndoa ni nini. Kila mtu ana tafsiri yake ndoa ni nini, na tunaweza tukampa kila mmoja akaongea, lakini nitaenda kuangalia tafsiri mbalimbali chache ambazo watu wa Mungu na dictionary mbalimbali, na baadaye tutaiangalia ile ndoa ambayo Mungu anaisema yeye ndoa ni kitu gani. Tunapoiangalia ndoa ya Eden, hebu tujiulize mimi na wewe, ndoa ya Eden ni nini? Ndoa ilianzishwa na nani? Kwa nini ndoa ilianzishwa? Au nini lengo la kuanzisha ndoa? Tunapata faida gani kwenye ndoa? Tukiwaangalia waandishi mbalimbali, tukiangalia kwa mfano aliyeweza kuielezea ndoa kwenye dictionary ya Webster's 1828 1828, anasema ndoa ni muunganiko wa mtu mume na mtu mke waliounganishwa kwa muungano kama kufuli kisheria ili waishi katika hiyo maisha yao yote. Tena anaendelea kusema ndoa ni mkataba ambao huo mkataba unaweza kuwa kwenye jamii, ukawa kwenye dini au kwenye jamii za watu, ambao kuna kuwepo na watu wawili walioamua bila kulazimishwa, wenye mapenzi sawia, walioamua kuishi kwa uaminifu siku zote mpaka kifo kitakapowatenganisha. Anaendelea kusema Webster's kwamba ndoa Imewekwa na Mungu mwenyewe kwa lengo la kuzuia ngono zembe ambazo watoto au vijana wanaweza kufanya kabla ya wakati wake. Kwa Mungu akaitengenezea taasisi ili watoto au vijana walelewe mpaka wamachue, mpaka wakue, wafikie kwenye kiwango ambacho wanaweza wakawa wanandoa walioamua wenyewe, na Mungu akapata utukufu katika hilo. Na akakoti kwenye ile Waebrania 13 mstari wa 4 akasema, ndoa na iheshimiwe na watu wote, na mavazi malazi yawe safi. Na akasema waasherati na wazinzi Mungu atawahesabia hukumu. Lakini tuiangalie pia ndoa according to Easton's Bible Dictionary. Huyu anasema nini? Anasema ndoa ya paradiso au ndoa ya Eden ni ndoa ambayo Mungu alianzisha wakati mwanadamu hana hatia, when the man was innocent. Na ukisoma kwenye Mwanzo sura ile ya 18 mpaka 24, nitasoma kwa haraka na kujaribu kuona kile Easton anachokisema. Mwanzo sura ile ya pili mstari wa 10 anasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanya kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni, kila ndege wa angani, akamleta mbele yake. Jina aliloliita Adamu lilikuwa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina hayo yao kila mnyama wa kufugwa, ndege wa angani, kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake na kuambatana na mkeo, nao wawili nao watakuwa si wawili tena bali mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, hakuna aliyemwonea mwenzake haya. Wakati Easton anajaribu kuelezea kwenye hili eneo, nitalifafanua, najaribu kukoti tu alivyoviandika. Pia anakuja anasema ndoa ni taasisi iliyothibitishwa na Bwana Yesu. Bwana Yesu akiwa kama mwandishi wa katiba ya ndoa, mwandishi wa miongozo ya ndoa, mwandishi wa kanuni za ndoa. Yeye aliyeiseti ndoa kama taasisi na kuifanya hiyo taasisi iwe academic, iwe ina mafunzo, lakini pia iconduct vitu ambavyo vinampa Mungu utukufu. Anaendelea kusema kwamba ndoa tangu mwanzo aliyoiasisi Bwana Yesu ni ndoa ya mke mmoja. Amina. Ndoa ya mwanamke mmoja na mwanaume mmoja. Na akaendelea kusema kwamba ndoa aliiweka Mungu kama taasisi hapa duniani ili kupitia ndoa yale mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu yaweze kuwasilishwa vizuri. Nitakwenda kusoma maandiko kwenye Efeso sura ile ya 5. Utanisikiliza wakati wa kufafanua utaelewa, wewe sikiliza tu. Waefeso ile sura ya 5 kuanzia mstari ule wa 25, maandiko yanasema maneno haya. Waefeso sura ya 5 na mstari wa 25 na kuendelea, anasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha Kwa maji na kwa neno, apate kuleta kanisa tukufu lisilo na ila wala mawaa wala lolote kama hayo, bali iliyo takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu achukiaye mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye alivyotenda tendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hii ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mume wake. Mstari wa 22 unasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Vile vile kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Anasema lakini kama kila vile kanisa lilivyo kwa Kristo, vivyo hivyo nao wawatii waume zao katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba sasa tusikilizane. Nilikuwa naweka msingi wa ndoa kama waandishi mbalimbali walivyoweza kutafsiri ndoa, lakini nataka sasa tuanze kumove na kuona ndoa ni nini. Amina. Ndoa sawasawa na ukisoma maandiko na ukianza kuchanganua maandiko, kitu cha kwanza ni divine connection, ni muunganiko wa kiungu ambao unamsababisha mtu yule wa ndani na mtu yule wa nje aweze kuelewa ile intimacy iliyoko kati ya Mungu na mwanadamu, na kusababisha kuwe na uwiano sawia wa kumwabudu Mungu bila uharibifu. Hujanielewa. Hujanielewa. Tunaposema ndoa tuna maana kwamba kwa nini Mungu aliweka ndoa? Ndoa ni zaidi ya tendo la ndoa. By the way, tendo la ndoa ni kitu kidogo sana kwenye ndoa. Mungu alipokuwa akiweka ndoa, shida yake haikuwa kama tulivyo na mindset zetu sisi. Lengo la Mungu lilikuwa Mungu ni roho. Ndio maana unaposoma kwenye ile Mwanzo, Mungu anapoumba mtu kwa sura yake na mfano wake, sura ile ya kwanza mstari wa 26, so amazing. Baada ya kumaliza mstari wa 26, 27 anaendelea kusema kwa mfano wake akamuumba mtu mume na mtu mke. Hamalizi hapo, akasema kwenye mstari wa 28 akawabarikia akasema, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kitembeacho kwenye uso wa nchi. Mungu anataka kuleta nini hapa? Mungu alikuwa spiritual, katika roho zaidi kuliko tunavyofikiri. Kwa nini nikwambie hivi? Baada ya hapo, huyu Adamu na Eva walikuwa wapi? Baada ya kutamka, hatuoni walikuwa wapi. Akamaliza akasema, akaimaliza ile ilikuwa ni uumbaji wa siku ya sita, siku ya saba akapumzika kwenye kila kitu alichokuwa anakifanya. Mungu akaona kazi yake yote ni njema, lakini hatuoni wale watu wameomba wako wapi. Nisikilize kwa makini, nitakushangaza leo kwa sababu Mungu na mimi amenifundisha na mimi nimeshangaa. Anasema Adamu na Eva baada ya kuwaumba walikuwa ndani, walikuwa ndani yake mwenyewe. Walipokuwa ndani yake alikuwa akiwamodi na kuwatengeneza ili watakapotoka waudhihirishe utukufu wa Mungu kwa vile vitu vyote alivyovifanya. Ilibidi waingie, wawe ndani, waatamiwe ndani ya roho ya Mungu, ili Mungu anapowaachilia kwenye uso wa nchi wabebe ile sura na mfano wa Mungu, wakatawale kila kitu kikiwa kinampa Yawe utukufu. Haleluya! Ndio maana tunaposoma sura ya kwanza hatuoni application yoyote Adamu akafanya nini na Eva.
Bali kazi yake yote akaifurahia. Siku ya saba akapumzika kwenye kila kitu alichokifanya akafurahia. Tunapoingia sasa sura ya pili ya Mwanzo, Biblia inasema ardhi ilikuwa ukiwa, kulikuwa hakuna mche wowote. Baadaye Bwana Mungu akachipuza kutoka kwenye ardhi mimea na umande ukainyeshea mvua. Mungu akaanza kutengeneza nyumba atakayoishi huyu mtu, akaifinyanga. Alipomaliza kufinyanga vizuri, akamchukua yule mtu aliyekuwa ndani yake, akamtumbukiza kwenye ile nyumba, akapuliza sehemu ya Mungu ikaingia ndani ya ile nyumba. Tunaposema sura na mfano wa Mungu, haiwi utani, haiwi maneno. Mtu mmoja akaniuliza, mbona wewe mweusi, mume wako si wa kijani, si wa bluu, sura na Mungu ya Mungu iko wapi? Hizi ni aina ya majengo tu. Dr. Joe ameona hii rangi ndio nzuri, lakini hii ni nyumba. Na mwingine ameona ile rangi ndio nzuri, lakini ni nyumba. Na mwingine ameona nyumba nyekundu, lakini ni nyumba. Na mwingine akaona ni pinki, zote ni nyumba. Cha msingi yule anayeishi ndani yake ni nani? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mjengo wa Mungu kwanza alihakikisha kwamba yule mtu akamtoa akamweka. Alipomaliza kumweka kwenye lile box ambalo ndio tunaloliona, unajua alikuwa Mungu, mtu ndani ya Mungu. Anapokuja kwenye lile box kuna kitu kinaitwa nafsi. In other ways we call soul. Mwanadamu kuna mtu wa ndani na mtu wa nje. Nisikilize kwa makini. This is so powerful. Kuna mtu wa ndani, ukinisikiliza kwa makini hautakosea tena kwenye ndoa yako, wala shetani hata kuchezea tena. Kama ametuchezea leo ni mwisho. Leo tumekuja kumwambia kwamba leo ni mwisho. Kuna mtu wa ndani ambaye ni roho, ambaye kazi yake ndiyo anamiliki na kutoa maelekezo ya mambo yote yanayotakiwa kwenda ili kumpa Mungu utukufu, anaitwa roho. Alafu kuna nafsi anaitwa ni mtu wa nje anayeishi kwenye huu mwili. Nafsi ana macho, ana milango mitano, wanawake ana sita. Ana macho, ana masikio, ana ulimi, ana pua na ana sense kwenye ngozi. Huyu nafsi huyu sasa, kwa nini ni kulete hivi? Alipoumbwa Adamu, Eva alikuwa wapi? Wakati Mungu anamtoa Adamu akamweka kwenye ile nyumba, na Eva aliweka kwenye ile na Eva naye aliweka kwenye ile nyumba. Tatizo ilikuwa hivi, yule mtu wa ndani aliyekaa na Mungu wakiwa ndani, kulikuwa na ile mutual relationship, mahusiano ya ndani ya roho na roho. Sasa alipomwekea mtu wa nje, huyu mtu wa nje sasa alikuwa akiangalia kwenye roho yuko Mungu, sababu Mungu ni roho, ana nafsi, lakini mwanadamu ni roho mwenye nafsi anayeishi kwenye mwili. Huyu mtu wa nje alikuwa akiangalia, haoni mtu wa kufanana naye, sio yule wa ndani. Huyu mtu wa nje mwenye kutamani vitu, haleluya, mwenye kuangalia angalia, mwenye kutaka hiki kiwe hiki kiwe hiki, mwenye kusikia njaa, mwenye hiki, alikuwa hana. Ndio maana Biblia inasema Mungu akasema si vyema mtu huyu awe peke yake. Mtu mwingine akasema Mungu naye aliumba matatizo, kwa nini alimleta mwanamke? Sikiliza, utanielewa tu ninavyoendelea. Hiki ndicho kilichotokea, kwa sababu Adamu alikuwa na muda anakuwa na Mungu kwenye ile nafsi ya Mungu, na wakati mwingine Mungu anaendelea na mambo yake, lakini alihitaji mtu ambaye anamuona wakati wowote. Huyu mtu wa ndani ana mawasiliano katika roho, na huyu mtu wa nje awe na mawasiliano katika nafsi na katika mwili. Ndio maana Mungu akaamua kumlaza Adamu usingizi, amtoe yule mtu wa ndani aliyemweka naye mle ndani, amlete nje Ili haya majicho haya ya nyama yamuone, kwa lengo la kumfanya Adamu abalance, aweze kujisikia vizuri katika mwili, kwa mtu wa nje na kwa mtu wa ndani. Kwa hiyo kilichotakiwa ni kwamba yule mtu wa ndani alitakiwa kuwa na yale mahusiano ya rohoni na Mungu 100%, na huyu mtu wa nje na wa nje Eva walitakiwa kuwa na mahusiano ya karibu 100%. Kwa pamoja, nje na ndani, kulitakiwa kumrudishia Mungu utukufu. Sijui kama umeelewa. Sijui kama umeelewa. Kwa hiyo kilichotokea wakati hawa watu wanaendelea, huyu Adamu alizoea kukaa peke yake. Alipokuja yule mtu wa nje, nadhani bado ule ubumbuazi wa kukaa peke yake alikuwa nao. Najiulizaga swali, alikuwa wapi Adamu mpaka shetani akamaliza kazi zote? Hello? Hello? Mwambie mwenzako leo ni leo. Shetani atoke nje. Leo lazima tumpige teke atoke nje. Unajua shetani alikuja kwa timing, kwa sababu Adamu alikuwa hajatambua kwamba yule kama alivyo roho yake na muunganiko na Mungu na ile fellowship na Mungu, ndivyo hivyo alitakiwa wakati wote awe na mke wake kwenye mahusiano ya yule mtu wa nje wakati wote, ili mtu mwingine asipende. Shetani akaingia timing, akagundua huyu jamaa bado hajajitambua huyu ni nani, na kwa sababu huyu alikuja ili amuondoe yule upweke, ili akompliment, asababishe aweze kukamilika na kumpa Mungu utukufu katika saa, wakati wote, mambo yote na anachokifanya. Kwa hiyo Adamu alipozubaa kidogo, jamaa akaingia ndani akawasha moto. Alichofanya shetani ni kuhakikisha kwamba anawatenganisha hao. Halo, ndio maana ukitaka kujua ndoa ilivyo kitu cha ajabu, nitafundisha Agano la Kale ndoa, ndio nitaanzia hapo, sitaki kwenda huko. Uone jinsi gani yule aliyesema huu ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika nyama yangu, anapoulizwa anasema si huyu. Sasa hii haiwi tena roho. Nimesema ndoa ni taasisi ya rohoni. Nisikilize kwa makini, ni taasisi ya rohoni inayotambua mambo katika roho. Paulo anasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 1, sikuweza kusema na ninyi kama watu wenye tabia ya rohoni, lakini kama watu wenye tabia ya mwilini. Anasema hata sasa sikuweza kusema nanyi kama watu wa tabia ya rohoni, kwa sababu kwenu kuna fitina na kuna husuda. Leo tunataka fitina na husuda kwenye ndoa bye bye. Twende turudi pale ambapo Mungu alitukusudia tangu kwanza tuwepo. Na sasa huyu mwanadamu alipoendelea kukaa bustani ya Edeni, ifuatayo ndiyo tuiangalie misingi. Nimesema leo nataka tuangalie tu ndoa ya paradiso. And then tunapoendelea utapata kitu. Nisikilize. Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu, the founder. Tumesema ndoa ni taasisi. Taasisi manake pamoja na mambo mengine yote yanayofanyika, pia kuna shule. Halo, kuna kitengo cha akademia ambapo watu wanajifunza, kuna taratibu, kuna sheria, kuna miongozo, kuna katiba, kuna kanuni. Kwa hiyo huyu baba baada ya kumtengeneza mwanadamu na kumweka akiwa katika roho, nafsi na mwili, Yesu akaingia kuitengeneza kanuni kupitia neno. Ndio maana Yesu anaitwa ni neno la Mungu. Baba amesema sana kuhusu neno, amerudia, nilikuwa nasikiliza, inaingia kama drip. Neno maanake ile ndio katiba, ndio maelekezo, ndio policy, miongozo, ndio kanuni inayomuongoza mwanandoa kufanya vitu ambavyo Mungu amevikusudia. Kwa hiyo Yesu ana establish ile hali kwa kutamka, kama mnakumbuka Yesu anachokisema kwenye ile Mathayo sura ya 19 mstari wa 5. Wanapomuuliza maswali hawa Mafarisayo. Haleluya. Mafarisayo wanapouliza maswali kwenye hiyo sura, anawaambia nini?
Anasema tangu mwanzo haikuwa hivyo. Mungu tangu mwanzo alimuumba mtu mke na mtu mume, na hawa mtu amwache baba yake na mama yake, hawa wote wawili wawe kitu hiki kimoja. Wakumuuliza sasa, mbona Musa alitoa hati ya talaka? Akasema ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Kwa nini Yesu alipoingia pale anathibitisha kwamba kuna shida kwa hao watu, kwamba ile kanuni iliyokuwepo tangu mwanzo, zile sheria na katiba zilizokuwepo zimeondolewa, zimewekwa pembeni, kimeingia kitu kingine ambacho sicho. Ndio maana watu wanavurugana, ndio maana watu hawana pendo la Mungu, ndio maana watu wanaenda huku wanaenda huku, hawatambui. Niwaambie kitu, baada ya Yesu kuestablish, anakuja Mungu Roho Mtakatifu ambaye anafanya yafuatayo. Sikiliza kwa makini, naomba uandike mahali kwa sababu haya yatakusaidia. Anasema Mungu Roho Mtakatifu yeye anakuja kuitumia ile miongozo iliyowekwa na Mungu Yesu Kristo, akifanya mambo yafuatayo katika ndoa. Ukisoma kwenye Yohana sura ile ya 16 kuanzia mstari ule wa 7 na kuendelea, naomba nisome Amplified kidogo then nitatafsiri. Anasema hivi: however, I am telling you nothing but the truth. When I say it, it is profitable, it is good, it is expedient, advantageous for you to have I go away. Because if I do not go away, the Comforter, the Counselor, the Helper, Advocate, Intercessor, Strengthener, Standby will not come to you into close fellowship with you. But if I go away, I will send him to be with you in close fellowship. Hallelujah. Hii ni Amplified Bible. Sasa ngoja tuiangalie. Haya nataka nikusomee uyaandike kwa sababu baadaye tutayazungumzia sana.
Yohana Mtakatifu 16:7 kwa Kiswahili. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Haleluya. Umeona Biblia ya Kiswahili ilivyo shallow, eh? Mnanisikia wale mnaoelewa Kiingereza? Biblia ya Kiingereza inasema hivi, sikiliza hii ya Amplified inasema, imenipasa mimi niende kwa sababu nisipoenda haitawafaidia kitu. Ila mimi nikienda nitamleta kwenu huyo mfariji, nitamleta kwenu huyo mshauri, nitamleta kwenu huyo msaidizi, nitamleta kwenu huyo wakili, nitamleta kwenu huyo muombezi, nitamleta kwenu huyo anayewatia nguvu, nitamleta kwenu yeye anayesimama upande wenu. Mstari huo huo Amplified Bible. Amina. Kwa hiyo unapopata nafasi pitia sana maandiko ya Kiingereza kama una Mungu amekupa neema, kama hajakupa pia ni neema yako, atakufundisha yeye mwenyewe kwa sababu Roho Mtakatifu hana mipaka. Sasa tuangalie Roho Mtakatifu anafanya nini kwenye ndoa. Jambo la kwanza, Matendo Galatia 5:22 mpaka 25. Kuna kitu nitakisoma hapa. Wagalatia ile sura ya 5 na mstari wa 22 anasema hivi: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Hapa naomba unisikilize kwa makini. Roho Mtakatifu anakuja kwenye ndoa kuja kufanya ndoa iwe ni kitu kitakatifu, namba moja. Na analeta tunda, sio matunda. Wengine anasema matunda ya koni. Analeta tunda la furaha, tunda la amani, tunda la utu wema, uaminifu, tunda la kiasi, tunda la upole. Humu ndani kuna vijana? Wako vijana? Hujaoa wala kuolewa, eh?
Nisikilize kwa makini hapa, kwa sababu ukisikia hapa hakamwe hutakimbilia ndoa, ila utahakikisha una uhakika 100% kwamba huyu unayemwendea amekuwa ordained kutoka mbinguni, ni Mungu amenipa. Hata tukipita kwenye changamoto bado tutaendelea kuwa pamoja. Sikiliza kwa makini, kwa sababu Biblia imesema kwenye ile Mithali sura ya 18 na mstari wa 22, anasema apataye mke, naongezea, au apataye mume apata kitu chema kutoka kwa Bwana, naye apata kibali. Kiingereza wanasema he get favor, or it is added to have a favor, kuwa na kibali kwenye kila kitu unachokifanya. Lakini pia anasema kwenye hiyo Mithali 19:22, anasema nyumba na mali baba au mama mzazi aweza kumpa mwanaye, lakini mume mwema au mke mwema anatoka. Tuje hapo kwa Mungu Roho Mtakatifu. Kazi ya Mungu Roho Mtakatifu ni kuhakikisha hii ndoa tuliyosema ni jambo la rohoni, ni institution, ni taasisi ya rohoni, kwamba hawa watu wanatembea katika roho. Nisikilizeni, kuna baba katika nyumba hapa? Wako wa baba katika nyumba? Mnazijua tabia za Roho Mtakatifu? Ni mpole, ni mnyenyekevu, hana makelele, hana shauti, hana upuuzi, hapigi, hakasiriki, huwa ni mwanana. Akigundua unampeleka siko, ana mute. Hello? Hizi tabia pia wanawake wamewekewa, tutakapoendelea utaziona. Ndio maana baba alikuwa anasema wanawake wanaweza kuvumilia wakabeba. Kwa nini? Kwa nawaambia wanaume, mwanaume mwenye tabia za Roho Mtakatifu ndoa yake haiwezi kumshinda. Anisikilize kwa makini, ndoa yako haitakushinda, kwa sababu Roho Mtakatifu tumeambiwa ni muombaji, the intercessor, na tumeambiwa ni comforter. Kama ni muombaji, baba ambao tumeambiwa ni kichwa, kwa sababu Biblia imemfananisha ndoa, kila kitu kwenye ufalme wa Mungu kimefananishwa na ndoa. Ufalme wa mbinguni umefananishwa na bwana harusi na bibi harusi, mwana kondoo Yesu Kristo ambaye ndio bwana harusi na bibi harusi ambaye ni kanisa. Huyu bwana harusi alimpenda mke wake kanisa, akamtesekea, akamfia, akanyamaza kimya hata pale ambapo alikuwa na uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo tunapokuja kwenye kiongozi wa ndoa ambaye ni baba, lazima umuombe Roho Mtakatifu, wote wanawake na wanaume. Lakini nitaeleza faida ya baba kama kiongozi. Wanawake wana tabia ya kujifunza na kuchukua. Nikisema ndoa ni taasisi. Kwa hiyo yule setman, yule kiongozi ambaye ni baba, yeye anachokitamka, maelekezo anayoyaweka, mama na watoto watayafuata.